Watu watoe vyakula badala ya kutoa pesa, kwa sababu tunapotoa pesa yawezekana lengo lisitimie. Yule ambaye utampatia pesa akaenda kutumia pesa zile katika malengo mengine, labda alikuwa na madeni akaamua kwenda kulipa madeni, akaacha kuwanunulia chakula watoto wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullahi wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma a'idhna minan nari, Allahumma a'idhna minal bid'ah. Min rahmatillahi tabarak wa ta'ala bina an shar'a lana min al-ibadati ma nukammilu bihi an-naqsa al-hasila fi adaina lilfaraidhi walwajibat. Miongoni mwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi Waislamu ni kutuwekea ibada ambazo kwa ibada hizo tunakamilishia yale mapungufu yanayopatikana katika faradhi zetu tunazozitimiza. Fanawafilu mathalan, mfano wa swala za sunna, kazi yake ni kuondosha mapungufu na kasoro ambazo zapatikana katika swala za faradhi. Wa hakadha zakatul fitr tutahiru saim, lakini vile vile zakatul fitri ambayo inamtahirisha mwenye kufunga, watukamilu saumahu mimma yuqaddiruhu wa yunqis sawabahu. Lakini zakatul fitri inamkamilishia Muislamu saumu yake kutokamana na yale mapungufu ambayo yanapatikana yanayopunguza usahihi wa saumu ile. Hadhihi hikmatu min hikami zakatul fitri, hii ni moja katika hikma za zakatul fitri, kumzibia Muislamu kasoro zake ambazo amezifanya katika somo. Wa min hikamiha aidan annaha tu'matun lilmasakin fi yaumi alfarhi wasurur. Katika hikma ya zakatul fitri pia ni kumlisha maskini katika ile siku ambao ni ya furaha, siku ya Eid, ili na wao waweze kupata furaha kama ambavyo furaha zile zapatikana kwa wengine walionavyo. Kutokamana na umuhimu wa ibada hii ya zakatul fitri na hikma zake zilizo nzuri ambazo zapatikana katika ibada hii, kwenye kikao chetu cha leo tutaweza kuizungumzia hiyo zakatul fitri. Tuangalie hukumu yake ni nini, lakini man tajibu zakatu alaihi, nani ambaye anawajibikiwa na zakatul fitri, lakini jinsul wajibi fil fitra au fil fitri ni kitu gani kinachowajibika kutolewa zakatul fitri, lakini waktu wujubiha, wakati wa kuwajibikiwa mtu na kutoa zakatul fitri, lakini vile vile zamanu ikhrajiha, muda wa kutolewa zaka hii inatolewa wakati gani, lakini pia makanu ikhrajiha, mahala pa kutolewa zakatul fitri. Kama mnavyojua ndugu zangu, tuko ukingoni mwa mwezi wa Ramadhani, na moja katika yale ambayo sisi Waislamu tumewekewa mwisho mwisho mwa mwezi wa Ramadhani au mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani ni utoaji wa zakatul fitri. Kwa hiyo itakuwa ni vyema lao tutaweza kuizungumzia zaka hii ili Muislamu aweze kuijua kuanzia sasa na aweze kujitayarishia, tukijua kwamba kila mmoja hivi sasa anajitayarisha kwa ajili ya Idi yake. Vipi ataweza kufurahisha watoto wake kuhusiana na vyakula, lakini kuhusiana na mavazi. Hivyo basi Muislamu anatakiwa kipindi hichi pia asisahau kwamba kuna zakatul fitri, ili pale anapokuwa yuko mbioni kuitayarisha siku yake ya Idi, lakini vile vile pia ajitayarishe kwa ajili ya zakatu alfitri. Ma hukumu zakati alfitri? Zakatul fitri ina hukumu gani? Kwa mujibu wa hadithi ya Abdullah bin Abbas asema, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri tuhratan lisaim min allaghwi warrafath Wa tu'matan lilmasakin, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameifaradhisha hii zakatul fitri kwa lengo ambalo ni kuwalisha maskini, lakini vile vile kumtwahirisha mwenye kufunga kutokamana na makosa na yale ambayo si sawa aliyoyatimiza katika somo yake. Kwa mujibu wa hadithi hii itakuwa moja kwa moja zakatul fitri ni wajib, fahiya idhan faridha faradaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ta'atuhu wajiba. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hii itakuwa zakatul fitri ni lazima, ni wajibu, na ni wajibu ambao umefaradhishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana aliyetufaradhishia zakatul fitri ni Mtume wa Allah, na kumtii Mtume ni lazima. Allah anasema kwenye Qur'ani, man yuti'ir rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii Mtume amemtii Allah, wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafidha. Lakini Allah akasema wa atiu Allah wa atiu rasula, mtiini Allah na mumtii Mtume. Kwa hiyo madamu zaka hii imefaradhishwa na mtume wetu Muhammad, tunatakiwa tufahamu kwamba kila lililofaradhishwa na mtume lina daraja ya lile ambalo limefaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kujua hukumu ya zakat fitri kwamba ni wajibu, man tajibu zakatu alayhi, nani ambaye basi anawajibikiwa na hii zaka? Nani ambaye analazimikiwa kuitoa zaka hii ya wajibu? Wa hiya faridhatun ala kulli muslimin, zakatul fitri ni wajib kwa kila Muislamu. Qala Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, Abdullah bin Umar sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifaradhisha zakatul fitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala alabdi walhurri waldhakari waluntha, kwamba ameifaradhisha hii zakatul fitri kwamba ni pishi ya tende au pishi ya ngano. Lakini kwa nani amefaradhisha? Kwa kila aliye huru, aliye mtumwa, mwanamume, mwanamke, wasaghiri walkabiri, wakubwa kwa wadogo, minal muslimina, miongoni mwa Waislamu. Hadithi ipokewa na Imamu Muslim. Hivyo basi itakuwa moja kwa moja zaka hii inamwajibikia kila Muislamu, awe mkubwa awe mdogo, awe mume awe mke, awe huru awe mtumwa. Vipi mtu ataitoa zakat fitri hii katika kuwajibikiwa kwake? Asema wayukhrijuha al-insanu an nafsihi, mwanadamu ataitoa hii zaka yeye mwenyewe kujitolea. Wa amman talzamuhu maunatuhu wa nafaqatuhu min zawjatin au qarib, na kila ambaye anamwajibikia yeye gharama za maisha yake. Mtu anaitoa zakat fitri kujitolea mwenyewe, lakini anamtolea kila ambaye yuko chini yake, kila ambaye majukumu ya maisha ya mtu huyo yako juu yake, pia naye atamtolea zakat fitri hiyo, akiwemo watoto, wakiwemo wake, wakiwemo ndugu, wakiwemo wazazi, iwapo hao wote wako chini ya mtu mmoja. Pamoja na kuwa yule aliye na uwezo anatakiwa kujitolea mwenyewe. Yaweza kuwa ni mke yuko chini ya mume, lakini kama mke ana uwezo wa kujitolea mwenyewe ni bora kujitolea mwenyewe. Yaweza kuwa ni mtoto yuko chini ya mzazi, lakini kama ana uwezo wa kujitolea mwenyewe ni vizuri ajitolee mwenyewe. Yaweza kuwa ni mzazi au baba au mama yuko chini ya mwana, lakini ikiwa ana uwezo wa kujitolea mwenyewe ni vyema kujitolea mwenyewe kuliko kutolewa na mtu na yule ambaye labda yeye ndiye anawasimamia nyinyi nyote. Wala tajibu illa ala man wajada ma yazidu an hajatihi, lakini huyo ambaye anajitolea mwenyewe na kutolea watu wake walioko chini yake, ni wakati gani atatoa? Uwezo wake unakadiriwa kwenye kiwango gani? Uwezo wake unakadiriwa pale atakapokuwa yeye amepata cha matumizi, amepata cha kutumia kwenye siku ya Eid na kimezidi haja yake ya siku ile ya Eid. Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia ameweza kujitayarishia Idi yake, lakini akapata ziada ya mahitajio ya siku yake ya Eid. Maadamu huyu bwana amezidiwa na mahitajio, yani kimezidi kile anachokihitaji, basi hapo ndipo anatakiwa yeye kuweza kutoa zakatu fitri kwa kile kilichomzidi kwenye haja zake. Naam.
Jengine, baada ya kujua ni nani anayewajibikiwa kutoa zakat fitri na wakati gani wajibu huu utakuwa umemfikia, nao ni pale atakapokuwa ametayarisha idi yake na amepata chakula cha ziada. Jinsul wajib fil fitri, ni kitu gani kinachotolewa? Kipi ambacho chatolewa? Huyo aliyewajibikiwa anatoa nini? Asema yajibu ikhrajuha min taami aladamiyin, kinachotolewa ni chakula cha wanadamu. Min ghalibi quti albalad wala yujziu ikhrajuha min ghairihi, chakula kinacholiwa katika mji anaoishi huyo mtoaji, wala hakutolewi chengine kisichokuwa chakula. Mathalan nguo hazitolewi zakat fitri. Ukanunua nguo ukampelekea mtu ukasema hii ni zakat fitri, la, ni chakula, tena chakula ambacho chaliwa katika mji huo kawaida. Usipeane chakula ambacho kawaida katika mji huo si ada yao watu wa mji huo kula chakula hicho. Kwa hiyo kinachotolewa ni chakula cha mwanadamu, lakini hata chakula cha mnyama pia hakiingii. Labda mtu ana mfugo au ana mifugo, anafuga ng'ombe au anafuga kuku, anafuga mbuzi, ukaamua kununua chakula kile cha mfugo ukampelekea ukasema zakat fitri yangu hii, la, haitakuwa imeingia katika hesabu ya kisheria utoaji wa chakula cha mifugo, bali chakula kinachotolewa ni cha mwanadamu. Kwa mujibu wa hadithi ya Abdullah bin Umar asema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri min Ramadhana, kwamba Mtume ameifaradhisha zakat fitri kutokamana na mwezi wa Ramadhani, saa min tamrin, ambao ni pishi ya tende, au saa min shairin, au pishi ya ngano. Hadithi pokewa na Bukhari na Muslim. Wa kana shairu yauma dhaka min taamihim, na ilikuwa ngano wakati huo, ngano wakati huo ilikuwa ni katika vyakula vinavyotumia kipindi hicho. Lakini chakula chochote kinachotumika katika zama za mtoaji huyo basi atatoa, inaweza kuwa ni tende, inaweza kuwa ni mchele, inaweza kuwa ni nyunga za sima, nyunga za ngano. Ala kuli hal, iwe ni chakula ambacho kitamsaidia yule unempa kwenye siku ile ya Idi, ili na yeye aingie katika furaha kama ambavyo wengine wapo katika furaha. Kuna swala zima lile la watu kutoa kima, kutoa pesa badala ya chakula. Badala ya kununua mchele au ngano, ukaamua kumpatia pesa yule anayehitaji ili akajinunulie mwenyewe. Vipi swala hili? Swala hili wanavyoni wametofautiana. Wako wale ambao wameruhusu maadamu lengo litatimia, lakini wako wale ambao wanakataa, wanasema la, maadamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa zakat fitri chakula, wala hakutoa pesa, na pesa zilikuwepo wakati huo, basi itakuwa vyema ni kutolewa pesa ni kutolewa chakula, wa huwa sahihi. Na hii ndiyo kauli iliyo sahihi kwamba watu watoe vyakula badala ya kutoa pesa, kwa sababu tunapotoa pesa yawezekana lengo lisitimie. Yule ambaye utampatia pesa akaenda kutumia pesa zile katika malengo mengine, labda alikuwa na madeni akaamua kwenda kulipa madeni, akaacha kuwanunulia chakula watoto wake pale, wakaamua wakawa ni wenye kuwa katika njaa na kwenye huzuni, na ile hali labda yule mzazi amepawa pesa anunue chakula, lakini aliamua kutumia pesa zile kwenye mahitaji yake mengine. Ni vyema kuweza kumpa chakula, na kama utakuwa wataka kumpatia pesa, basi iwe ni sadaka ya kawaida. Mpe kile chakula cha zakat fitri yako, kisha mpe pesa kwa misingi ya sadaka nyingine ya kawaida, lakini si katika zakat fitri. Na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa fadhila kwenye hiyo sadaka ambayo umempa ya pesa, labda aende akajinunulie vitu vingine, labda baada ya kumpatia chakula ukampatia na pesa akanunulia watoto wake nguo, au akanunue vitu vingine ambavyo vya kumsaidia siku ya Eid, itakuwa ni fadhila umepata katika upande huo. Lakini zakat fitri inatakiwa iwe ni chakula ambacho mtu atakitoa kwa ajili ya yule ambaye anahitaji msaada wa siku ile. Lakini wa miqdaruhu, kiwango chake, kiwango cha utoaji wa zakat fitri kama ilivyokuja katika hadithi ni pishi na pishi hii imekadiriwa kilo wain wa 40 graman, ni kilo 2 takriban na gramu 40. Kwa hivyo ni vyema lau utaweza kutoa kiasi hicho cha kilo 2 na gramu 40. Na ikiwa mtu pengine mathalan ameshindwa kupata kilo 2, basi utatoa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia, kwa sababu Allah anasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri unavyoweza. Wewe umepata zakat fitri yako ni kilo 1, toa hicho ambacho umekipata, lakini umepata zaidi vile vile pia toa kile ambacho utakuwa umekipata. Pia ndugu zangu, ni vyema lau mtu Atakusudia zakatul fitri kumpa mtu kiwango ambacho kitamtosheleza. Ukusudie maskini wachache, lakini umewapatia kitu ambacho kitawatosheleza, kuliko kukusudia maskini wengi, labda mtaa mzima, lakini kila mmoja anamganyia nusu nusu ya mchele au kilo moja moja ya mchele, na ili hali pengine kilo moja hiyo haitamtoshelezea haja zake. Kusudia maskini wawili watatu, lakini umewapatia kitu ambacho ni cha msaada, itakuwa ni vizuri zaidi. Mfano wake ni kama ugawanyaji wa udhiya. Utakuta mtu amechinja mtaani mbuzi, mbuzi mwenyewe ni mdogo, badala ya kusudia tu nyumba mbili tatu hivi ili kila mmoja ampate kiwango cha kutosha, yeye anataka kugawanya mtaa mzima na mbuzi mwenyewe ni mdogo, na kugawanyika kwake itakuwa labda kila mmoja atapata robo robo, itakuwa bado hujapeleka yale manufaa yanayotakiwa. Kwa hivyo ni vizuri lao utakuwa ni mwenye kugawanyia wachache kwa wale ambao wanahitaji, ili kila mmoja apate ambacho kitamsaidia. Ama waktu wujubiha, wakati gani Muislamu anawajibika kutoa zakatu alfitri? Wakati gani wewe sasa itakuwa unawajibika kuitoa zaka hiyo, wewe ambaye unaonekana kwamba unawajibika kwa sababu tayari umeshapiga hesabu zako ukaona kwamba umeweza kujitayarishia siku yako ya Idi na matumizi yake, na ukajua fika kwamba mimi nimepata chakula cha ziada. Sasa wakati gani unawajibikiwa? Asema tajibu bighurubi shamsi lailatal Eid ala kulli man kana min ahliha, jua likizama tu ule usiku wa Eid, jua likishazama tu ile siku ya mwisho ya Ramadhani na mwezi umeshaandama mpaka twasema kesho ni Eid, basi kila ambaye ana uwezo wa ziada wa mahitajio yake ya siku ya Eid, hapo atakuwa amewajibikiwa kutoa zakatul fitri, liannaha zakatu alfitri min Ramadhana, kwa sababu hii ni zaka ya fitri ya Ramadhani. Kwa hiyo yule ambaye atafikiwa na Ramadhani na Ramadhani ikamwishia mpaka siku ya mwisho, huyo ndiye ambaye atawajibikiwa kutoa zakatul fitri. Ama man mata qabla alghurub, ama yule ambaye atakufa kabla jua kuzama, au wulida baada alghurub walau bidaqaiq lam tajib alayhi, ama atazaliwa kabla baada ya jua kuzama hata kama ni kwa dakika chache, huyo atakuwa hawajibikiwi kutoa zakatul fitri. Faman mata qabla alghurub, kabla jua halijazama kafa, labda mtu amekufa mwezi 26 au mwezi 27 au mwezi 29 asubuhi kabla jua halijazama, huyo hatawajibikiwa kutoa zakat fitri wala hatatolewa zakat, kwa sababu amekufa kabla muda wa kuwajibikiwa kufika. Ama yule ambaye atazaliwa pia baada al-ghurub, baada ya kuwa jua lishazama, ina maana amezaliwa nje ya Ramadhani, huyu pia hawajibikiwi kutoa zakat fitri au kutolewa. Walakin watajibu ala man mata baada al-ghurub, yule ambaye atakufa baada ya jua kuzama, amekufa baada ya jua kuzama siku ya mwisho ya Eid, ule usiku wa kuamkia Eid mtu akafa, ina maana huyu mtu aliingiliwa na mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Ramadhani ulitoka akiwa yuko hai, kwa hiyo atawajibikiwa kutolewa zakatul fitr. Au wulida kabla al-ghurub, ama mtoto akazaliwa kabla jua kuzama, amezaliwa asubuhi ya tarehe 29 ama tarehe 28, basi anaingia vile vile katika jumla ya wale ambao mtu anaweza kutoa zakatul fitri, kwa sababu kama tulivyozungumza hapa kwamba mtu anajitolea zakat fitri yeye mwenyewe, lakini anatolea vile vile watu wake, wakiwemo hata watoto wadogo, hata watoto wachanga. Yule mtoto mchanga ambaye amezaliwa kabla jua kuzama kwa muda mfupi, kwa siku moja ama muda mfupi au siku mbili, basi huyu naye vile vile pia anaweza kutolewa zakatu alfitri, kwa sababu wanavyuoni wameweza kuzungumzia wacha mtoto mchanga, bali hata ujauzito, yule mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo, wako ambao wanaona kwamba anaweza kutolewa japo la tajib, japo kuwa si lazima, wala ba'sa bi ikhrajiha anhu, lakini wako baadhi wanavyuoni waliotoa kosa la kutolewa mtoto hata aliyoko tumboni, lakini si lazima. Mtoto ambaye ni lazima kumtolea madamu uwezo uko nao wa ziada ni mtoto mchanga ambaye ashazaliwa, lakini amezaliwa siku ndani ya mwezi wa Ramadhani au amezaliwa kabla ya jua kuzama kwenye siku ya mwisho ile ya Ramadhani. Ama yule aliyozaliwa baada ya jua kuzama ya Ramadhani, amezaliwa kwenye usiku wa Eid, huyo hatolewi zakatul fitri kwa sababu Hakuishi katika mwezi wa Ramadhani au hakuwepo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Baada ya kumaliza kuzungumzia wakati wa kuwajibikiwa kutoa zakat fitri, tunazungumzia zamanu ikhrajiha, zama za kutolewa zakat fitri. Wakati gani zakat fitri yatolewa? Muda gani? Kipindi gani tunaitoa zakat fitri? Asema laha waqtani, waktu fadhila wa waktu jawaz. Wakati wa utoaji wa zakat fitri umegawanyika mara mbili. Kuna wakati bora na wakati ambao unaruhusika kutoa zakat fitri kwenye muda huo. Fa afdal waqti liikhrajiha sabahu al-Eid qabla salah, wakati bora wa kutolewa zakat fitri ni ile asubuhi ya siku ya Eid kabla haujaswali swala. An Ibn Umar radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara bi zakati al-fitri qabla khuruji an-nasi ila salah, kwamba Mtume ameamrisha kutolewa zakatul fitri kabla ya watu kutoka kwenda kuswali swala ya Eid. Bali hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema faman addaha qabla salati fahiya zakatun maqbula, mwenye kutoa zakatul fitri kabla ya kuswaliwa swala ya Eid, hiyo itakuwa ni zaka iliyokubaliwa. Waman addaha ba'da sala fahiya sadaqatun min as-sadaqati, yule ambaye ataitoa baada ya swala basi itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka za kawaida, wala haitahesabika kwamba hiyo ni zakatul fitri. Kwa hivyo inatakiwa kwa Muislamu ajitayarishie muda huo. Baada tu mwezi umeonekana, jua limeshazama, usiku ule wa kuamkia siku ya Idi, watu waanze kufanya harakati za kuitoa na kuisambaza zakat fitri na kuigawanya mpaka kufikia asubuhi ile ya swala ya Idi, kabla mtu hajaenda kuiswali swala ya Idi. Walihadha ustuhibba taakhiru salati Eid al-Fitri, ndio kwa ajili hiyo ikawa imependekezwa kucheleweshwa swala ya Eid al-Fitri. Kwa nini swala ya Eid al-Fitri inatakiwa iswaliwe kuchelewa? Ni kwa sababu hii ya watu kupata fursa ya kutoa zakatu alfitri, wapewe muda wale watu ambao wako mbioni kuitoa zakat fitri ili watoe kabla ya kuswaliwa salatu Eid al-Fitri. Kinyume na salatu Eid al-Adha huwa inaswaliwa haraka mapema ili watu wapate wasaa wa kwenda kuchinja. Wayajuzu itauha qabla al-Eid biyawmin au yawmain, lakini inafaa kutolewa zakat fitri kabla ya Eid kwa siku moja au siku mbili, kama faala Ibn Umar kama fi sahihi al-Bukhari, kama ambavyo alikuwa akifanya Abdullah ibn Umar ilivyo katika Sahihi Bukhari maelezo hayo kwamba Abdullah ibn Umar alikuwa akitoa zakat fitri kabla siku ya Eid kwa siku moja au siku mbili. Hadha kadhalika yajuzu, hilo pia lafaa, na lililo bora zaidi ni kutolewa tu baada ya siku ya Idi kuingia mpaka kufikia alfajiri na kabla kuswaliwa swala ya Idi. Wala yajuzu taakhiruha an salati al-Eid, wala haifai kucheleweshwa hiyo swala hiyo zakat fitri kutolewa baada ya swala ya Eid, kwa sababu itakuwa umefanya jambo ambalo ni kinyume na mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala tuqbal mimman akhrajaha bila udhrin, yule ambaye ametoa zakat fitri baada ya kuswali swala Eid itakuwa haikubaliwi madamu hana udhuru. Ama yule ambaye atakuwa ametoa kwa udhuru, fa in akharaha li udhrin fayukhrijuha ba'da salah, ikiwa mtu amechelewesha kwa udhuru basi anaweza kuitoa baada ya swala. Labda pengine mathalan ulikuwa watarajia kupata kitu cha kutoa, umekusudia kwamba utapata amana ambayo ya kuitumia kuitoa zaka fitri. Kuna hela alikuwa asitarajia mahali zitaingia, lakini kwa bahati mbaya zikaingia baada ya kuosha swala ya Eid. Kwa dharura hiyo unaweza kwenda kushughulikia kutoa hela zile na kutoa zaka fitri yako. Lakini yule ambaye amekusudia haswa kutoa zakat fitri baada ya swala na ili hali alikuwa ana uwezo wa kutoa kabla ya swala, huyu ndiye ambaye zaka yake ya fitri haitakuwa imekubaliwa, lakini itakuwa imeingia kile alichokitoa katika sadaka za kawaida. Baada ya kuelezea muda wa utoaji wa zakat fitri, tuingie katika makanu ikhraji, mahala pa kutolewa zaka hii. Inatolewa wapi au ni kina nani wanaopawa zaka hii? Asema zaka hii inatolewa ila fuqara albalad alladhi huwa muqimun fihi. Zakat fitri inatolewa kwa wale mafukara Wa ule mji ambao wewe unaishi humu ndani, ule mji ambao waishi unatoa zakat fitri katika mji huo, kuwapa mafukara wa mji huo. Fa in kana fi baladin la ya'rifu fihi almustahiqina au laysa fihi mustahiqina fa innahu yuwakkilu man yadfa'uha anhu fi baladin akhar. Ikiwa katika ule mji unaoishi hakuna mtu wa kumpa zakat fitri, hakuna maskini, hakuna fukara, basi unaweza kumwakilisha mtu mwingine akutolee zakat fitri yako huko anakoishi mtu huyo, ukaihamisha zakat fitri yako. La mfano mathalan unaishi Mtwapa, ukaipeleka Kilifi, ikaweza kupeanwa huko. Na mtu anaweza pengine kwa kuwa labda kubeba bidhaa kuzihamisha, kuzipeleka Kilifi, kuzipeleka Malindi, kuzipeleka Nairobi itakuwa ni dhiki, unaweza kutuma hela, ukatuma pesa kwa njia zetu hizi za kawaida za zama zetu hizi, M-Pesa, kama ni 20,000, kama ni 10,000, lakini huyo ambaye unamtumia pesa hizo akazitoa hizo pesa aende akanunue vyakula agawanyie watu. Sio hizo pesa ndio agawanyie watu. Wewe umemtumia pesa, yule utakayemtumia aende akaitoe pesa hiyo, aende madukani akanunue bidhaa, akanunue vyakula, vyakula hivyo aweze kugawanyia watu. Walmustahiqi lizakati humul fuqara walmasakin, na wale ambao wanastahili kupawa zakat fitri bila shaka ni mafukara na maskini, hasa hawa, kwa sababu ndio ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewakusudia kwenye hadithi pale aliposema kwa mujibu wa hadithi ya Abdullah bin Abbas, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amefaradhisha Mtume wa Allah zakat alfitri tuhuratan lisaim. Lengo na madhumuni na hikma ya zaka hii ni kumtahirisha huyo aliyefunga minallahwi warafath, kutokamana na upuzi na yasiokuwa ya maana aliyoyafanya katika somo yake. Lakini watumatan lilmasakin, lakini pia zaka fitri ni lishe kwa masikini. Maskini nao waweze kupata chakula kwenye siku ile ya Eid, na wao wawe katika furaha kama ilivyo kwa wengine furaha hiyo. Wayajuzu lilfaqiri an yadfa an nafsihi zakat alfitri idha akhadhaha min shakhsin akhar, lakini huyu fukara na ama huyu maskini ambaye atapawa zakat fitri anaweza na yeye kutoa zakat fitri yake, hata kama itakuwa labda ashaenda kuswali akajapata kwamba amewekewa pande na nyumba yake zakat fitri, lakini ikazidi matumizi yake, yeye amerauka mapema kwenda msikitini au kwenda katika musalla kuswali salatul Eid, huku nyuma akaletewa chakula, akaletewa zakat fitri na mtu kabla hajaenda kuswali swala ya Eid. Huyu bwana baada ya kumaliza kuswali swala yake ya Eid, akifika nyumbani akakuta kwamba ana chakula cha ziada alichopewa, kiasi ya kuwa hata na yeye pia anaweza kutoa zakatul fitri. Ataenda kutoa zakatul fitri japokuwa ashaswali swala Eid, kwa sababu uwezo wake ameupata baada ya kuswali salatul Eid. Kwa hivyo atakuwa ni miongoni mwa wale ambao wameahirisha kwa udhuru. Au amepawa na amejua hivyo kabla hajaenda kuswali salatul Eid, labda zaka ile ameletewa usiku, akaamka nayo asubuhi, akaipata kwamba ipo ndani ya nyumba yake na chakula ni kingi cha ziada, basi asiseme kwamba nimefanikiwa kupata chakula kingi Idi hii, na yeye pia ajue kwamba atakuwa amewajibikiwa kuweza kutoa zaka fitri, aangalie ambaye hajiwezi na yeye aweze kumsaidia, kwa sababu yeye amewezeshwa na yeye awezeshe mwingine katika kusaidia. Hii ndugu zangu Waislamu ndiyo zakatu fitri ambayo bila shaka iko mbele yetu baada tu ya masiku machache mwisho wa mwezi huu wa Ramadhani. Ni muhimu Waislamu kuweza kujiwekea hesabu ya zaka hii, kwa sababu haitaingia akilini kusema kwamba mimi siwajibikiwi na zakatu fitri, na ili hali pengine Allah amekujalia hela, amekujalia pesa nyingi, umeziweka zote katika budget ya nguo za watoto wako, nguo za mkeo, nguo za wazazi wako, lakini chakula na kumwaga, alafu useme mimi sina uwezo wa kutoa zakatul fitri. La, ile budget yako ambayo umeipanga kwa ajili ya Eid, hakikisha kwamba hapo ndani pia kuna zakatul fitri. Haitakuwa vizuri uingize furaha katika nyoyo za watoto wako na familia yako, na ile hali kuna nyoyo za mayatima na maskini zitakosa furaha siku ya Eid.
Na wewe ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, lakini kwa bahati mbaya umetumia pato lako lote kwa ajili ya nafsi yako tu, na ni pato ambalo ni la ziada. Itakuwa si vizuri, lipangilie pato hilo liweze kuwagusa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia nafasi ya kujikimu kimaisha. Allah atuafikie katika hili, atupatie wasaa huu wa kuweza kuitoa zakat fitri na atupe moyo wa kujitayarishia zaka hii, lakini vile vile pia atupe moyo wa kuweza kuwakumbuka wenzetu ambao ni wanyonge wanaohitaji msaada katika maisha yao, na msaada huu uwe utakuwa ni wenye kuendelea kama ilivyo ndani ya mwezi wa Ramadhani twasaidiana, lakini ndani ya siku ya Eid vile vile twasaidiana. Mipango ni hii ya zakat fitri Uislamu umetuwekea, lakini tunatakiwa katika maisha yetu yote kuanzia mwezi wa Muharram mpaka mwezi wa Dhulhijja tuwe ni wenye kusaidiana, tuwe ni wenye kuwakumbuka wale ambao wana uchache, wana maisha duni, wana uchache wa mapato ya kuweza kuakidhi maisha yao. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.